Tumeona faida ya kuamka usiku, lakini pia sema mashambulizi 9 yanayotokea usiku wa manane ukiwa umelala. Sasa tuangalie mashambulizi 9 yanayotokea usiku wa manane ukiwa umelala. Tumeona faida, si ndio? Siri. Lakini tutuone sasa mashambulizi yanayotokea wakati watu wamelala. 9. Yako mengi, lakini mimi nitaongea 9. Bwana akinipa nafasi na kumaliza hiki. Tamani niongee tu sasa ili uweze kuandika uone kwamba mashambulizi 9 ambayo yanaweza yakaachiliwa. Kama nimesema, usiku wa manane si muda wa kawaida katika ulimwengu wa roho. Ni muda ambao watu wengi hulala, walinzi wa kiroho hushuka na shughuli nyingi za kiroho hutokea. Ndio maana Biblia inasema kwenye Mathayo 13:25. Mathayo 13:25, andiko letu la msingi, anasema hata watu walipolala, akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Mathayo 13:25. Hata watu walipolala, sema hatu walipolala, watu walipolala, akaja adui yeye ambaye halali akapanda magugu akaenda. Sasa mambo ambayo yanapandwa maana ni mashambulizi. Ni nani anaachia? Akapanda magugu akaenda. Walipoamka asubuhi wanakutana magugu wakati alikuwa amepanda ngano. Nini? Ni wakati watu walipolala. Kwa hiyo wakati wa usiku, hii inaonyesha kuwa wakati watu wamelala, adui anaweza kufanya mashambulizi ya siri. Ndio maana mtu wa kiroho anatakiwa kuomba na kukesha na kufunika maisha yake kwa damu ya Yesu. Sasa tuangalie shambulizi la kwanza. Shambulizi la kwanza ambalo huwa linatokea usiku wa manane: ndoto mbaya na vita vya rohoni. Ndoto mbaya na vita vya rohoni. Tuangalie mashambulizi ambayo yanatokea katika ndoto. Shambulizi la kwanza, ndoto mbaya na vita vya rohoni. Usiku wa manane watu wengi hushambuliwa kupitia ndoto. Kwa mfano, unaota unakimbizwa, unaota kupigana na majitu, kupigana na watu usiku, kuanguka kwenye shimo. Yaani ni mandoto mabaya mabaya. Lakini pia kuota maiti au watu waliokufa na kushindana nao. Kuota maiti au watu waliokufa, unakuta wanatokea usiku wa manane, ni roho za mauti zinaachiliwa kupitia ndoto. Unakuta mashambulizi mengi mabaya hutokea kupitia ndoto. Na ndio maana tulisoma lile andiko la kwanza, Ayubu 33:14 na 15. Ayubu, hatutasoma Ayubu 33:14 na 15, katika ndoto, katika maono usiku, usingizi mzito uajiliapo watu. Kwa tunaona pia ni mashambulizi hutokea katika ndoto. Ndoto nyingine huwa onyo, ndoto nyingine huwa onyo na mashambulizi au vita vya kiroho. Ndoto zingine inaweza kuwa ni onyo ya mashambulizi. Unaoneshwa, maana ni onyo kwamba unaenda kushambuliwa. Kwa unaoneshwa mashambulizi fulani katika ndoto, lakini ni onyo kwako kwamba mbele yako kuna hiki kinaenda kutokea. Kwa simama uombe, simama upinge. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia au ni vita ya kiroho, kama ni kazini au kwenye familia, unaweza ukaota ndoto. Bwana asifiwe sana. Mungu pia husema kupitia ndoto, tumeona anaweza akakupa onyo kitakachotokea kesho au mwakani. Amen. Au mwaka kesho kutwa. Unaweza ukaoneshwa leo. Bwana asifiwe sana. Unaoneshwa ajali imepangwa kwenye safari yako na panga. Maana yake ni onyo uingie kwenye maombi usambaratishe. Wengi tunapuuzia ndoto. Unaletewa maonyo na Mungu, unaota kitu alafu unakiacha. Ni muhimu ukiota amka uombe. Ukiomba ukiona bado unasikia huna amani, ongeza kufunga kesho yake. Amen. Yaani ukiamka ukiona umeota ndoto, labda umeamka na hofu, amka usiku, pinga, haribu, futa, teketeza, omba. Ukiona una amani ujue imeisha.
Ukiona amani bado unasikia kuna hofu, ongeza kufunga kesho yake, au tafuta msaada wa mtu mwingine wa maombi. Amen. Mmenielewa? Mmenielewa? Kuna kitu umeota, labda ni ajali au umeota mgonjwa au umeota chochote kimeota kibaya, alafu kaamka unasikia moyo, ujue hiyo ni taarifa ya Mungu. Simama usiku huo, ujue kwenye ulimwengu wa giza kuna kitu kinafanyika. Amen. Sasa mtu alaone anachofanya, anaamka, anatoka usingizini, anaenda sebuleni au mahali ulipo, ita damu ya Yesu, itakase, ita, afu anza kuomba katika jina la Yesu. Kutokana na kile ulichokiota, nafuta huo mpango wa adui, hautanipata, iwe ni watoto wangu hautakuwa. Unafuta, unajitoa, unafanya maombi. Na ukiona umeomba, umeomba, umesikia moyoni kwa amani, ujue shambulizi hilo limeisha. Amen. Lakini ukiona bado unaamka na hofu na asubuhi umeomba lakini bado unasikia, ujue hiyo vita ni kubwa, ongeza nguvu. Aidha funga. Amen. Funga siku hiyo, omba mpaka jioni. Ukionyesha ongeza tena. Ukiona vipi, ita msaada wa watumishi wa kuombea, au ita rafiki mtu wa maombi, muombe pamoja naye pia. Msimulie ndoto ili muombe upate nguvu ya kufuta hicho. Ni muhimu kwa sababu ndoto ni taarifa. Si kama naongea na mtu hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu kwenye maisha tumewapoteza tulipoota ndoto tukapuuzia. Mimi nakumbuka kwenye familia yuko dada yangu alifariki ghafla. Lakini ilikuwa nimeoneshwa. Akasema nimeota tu ndoto, nimemwombea akafanya hivi na hivi, nikaamka nasikia raha. Alikuwa anaomba, nimemwombea dada yangu alikuwa na mashambulizi. Nikaacha kuomba. Sikuomba usiku, sikuomba asubuhi. Baada ya siku tatu nikasikia ameanguka tu ghafla. Kwa mjamzito, anapelekwa hospitali, akafia barabarani. Si unaona? Sasa huwezi kufanya, lakini Mungu alikuwa amekwambia. Unaona, nimeota tu hivi, ikatokea hivi. Unaota kwenye ndoto umemwombea mtu, imekuwa nasikia raha. Kumbe nasimama kwenye maombi uombe. Usipuuzie ndoto. Ni taarifa. Bwana asifiwe. Sasa shetani pia huweza kuleta mashambulizi ya ndoto. Wengi wakishaota anakuletea hofu. Mtu ambaye hana Mungu anamletea nini? Hofu. Ukishaingiza hofu umeisha. Kwa sababu inatokea usiku. Sasa ya pili, shambulizi la pili inatokea usiku ni hofu, roho ya hofu. Roho ya hofu huachiliwa usiku. Roho ya hofu, shambulizi la pili ambayo shetani huachilia, roho ya hofu. Watu wengi huamshwa usiku na hofu, mapigo ya moyo au hali ya kuogopa ghafla. Shangaa, hofu imeingia ndani yao, unasikia hofu kweli kweli, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Amen. Aidha kitu ambacho umekiona, si ndio? Unaamka mapigo ya moyo, unasikia hali fulani, hofu inaingia ndani yako. Ni ili kwa sababu hofu ikiingia utaanza kutamka kinyume. Sema nakufa, nakufa. Si umeona? Si umeisha hofu na uzima na mauti katika uwezo wa nini? Si umegundua? Kunakuta hali ya hofu, unaamuka hofu, pigo moyo anaenda mbio, ni kama ile jitu lilikuwa limekukamata kabisa, yani limekunyongea hapo, ili tu ukiamuka uingize hofu moyoni, na ukiingiza hofu unakata tamaa. Na ukikata tamaa unampa shetani nafasi ya kumaliza. Ndio silaha anayoitumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hali ya kuogopa, ghafla tusikie hali ya kuogopa baada tu kuamka kuota, utamani hata usilale, unatamani usilale, ujue ni adui. Simama kuipinga hiyo hofu. Unatangaza katika roho, maana uzima na mauti vi katika uwezo wa ulimi. Haleluya. Unasema katika jina la Yesu nafuta hii ndoto, haya mabaya hayatanipata kwa jina la Yesu, mauti haitanipata, sitakufa bali nitaishi. Ikiwa ni ya mauti, ikiwa ni ya chochote kile, ni watoto wako, simama ukipinge. Utashangaa ukipiga hofu inaondoka, lakini ukiiacha na ukikaa ni kama unaliona kabisa umekufa. Amen. Hata ungeota mwenyewe kwenye jeneza umekufa kabisa, upo kwenye jeneza wamekufukia na kufukia, alafu unashtuka, unasikia ti ti ti, ujue kwenye ulimwengu wa roho shetani anafanya yale. Sasa simama, pinga hiyo. Naongea na mtu hapa. Usikubali hofu. Kwa nini? Kwa sababu Timotheo wa pili 1:7, sikia anachosema, waraka wa pili Timotheo mstari wa kwanza wa 7, hofu yoyote kutoka kwa Mungu. Ukiona hofu imetoka kwa shetani. Hofu yoyote imetoka kwa shetani. Yaani iwe ukisha tu, yani hofu tu imeingia, ujue hapa kuna adui yuko hapa. Au unapita tu barabara unajua inasimuka, hofu inaingia, ujue hapa kuna shambulizi. Amen. Kuna mapepo, kuna kitu fulani kinaenda kutokea, sababu hofu haitoki kwa Mungu. Sikia anachosema Wakorintho wa pili 1:7.
Kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo Sura ya kwanza na mstari wa 7.
Ndio. Ndio.
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Ndio. Unasikia? Bwana hakutupea nini?
Roho ya uoga.
Roho ya nini? Ya uoga. Kwa hiyo uoga inatoka kwa nani? Kwa Ibilisi. Kwa sababu hofu sio ya watoto wa Mungu. Jambo lote ambalo unasikia kuna hofu hapo sio Mungu. Yaani hiyo ndio siri ya kusikia kwamba huyu ni Mungu au ni Ibilisi. Amen. Yaani ili ujue huyu ni Mungu au Ibilisi unapoongea hofu. Ukiona hofu sio ya Mungu. Hatukupewa roho ya hofu, bali ya ujasiri na ya nguvu katika Bwana. Haleluya. Lakini ukiona tu hofu imeingia ndani yako, ujue ni adui anataka kutoa kwenye mstari. Na hofu ndio chanzo cha mauti. Kwa sababu Mithali 28:1 utasoma wewe, andika Mithali 28, anasema muovu hukimbia asipofuatwa na mtu, bali mwenye haki ni jasiri kama simba. Unaweza kuona muovu ukimbia asipofuatwa, bali mwenye haki ni jasiri kama simba. Kwa sisi tumepewa leo ujasiri, sio ya hofu. Ujasiri unakuja kwa namna gani? Pale unapoanza kutamka neno la Mungu. Amen. Simeamka unasikia hofu, ni kwa unasikia ndani yako hofu. Hii hofu iondoke, anza kutamka neno la nini? Kwa shetani, sikiza, imeandikwa, sitakufa bali nitaishi. Kila silaha juu yangu haitafanikiwa. Kwa kadri unapotamka neno la Mungu, linainua ujasiri ndani yako. Amen. Amen. Si umesikia amesema, na wewe anza kutamka. Yeye amesema kupitia ndoto, na wewe sema kupitia kinywa chako. Kwa mashetani hilo hapa haondoki mtu. Amen. Kwa kadri unazidi kutamka, unapotamka neno la Mungu ndivyo ndani yako ujasiri unaumbika, maana hofu imetoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. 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 Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hofu inatoka wapi? Kwa shetani. Kwa hiyo roho ya hofu hudhoofisha imani. Roho ya hofu hudhoofisha imani. Roho ya hofu hudhoofisha imani. Kazi ya shetani ni kukuletea hofu kutokana na mazingira, ili imani yako uliyokuwa nayo ikishadhoofika tu umeisha. Kazi ya hofu ni kudhoofisha imani yako. Sio imani na Mungu wewe. Kama una Mungu mbona hiki? Mbona imekuwa hivi? Unasimama simama naanza, lakini hivi kweli itakuwa. Ukishaanza kuingiza hofu tu imani yako imedhoofika. Amen. Kwa sababu kazi ya hofu ni kudhoofisha nini? Imani. Na wewe usikubali imani yako kudhoofika. Simamia msimamo wako hata mwisho. Haijalishi watu wanaona nini. Bwana asifiwe sana. Binti yangu mmoja alikuwa amesafiri na mtoto wake Kigoma, mpaka nikasikia la. Alinisimulia akasema, amen. Amefika wakati mtoto anaumwa. Ameinuka baba mkwe, ameinuka, watu wanasema huyu haina haja ya kwenda hospitalini, huyu kesha, huyu tayari huyu. Mbona watu wanapoinuka? Hakuna sababu. Akasema we. Akasema nani? Mtoto wangu mimi. Sawa. Anaongea na baba mkwe. Anaongea na hao ukoo, familia nzima. Ukiangalia mtoto anasema imefanya nini? Lakini yeye anasema hapana, huyu ataenda hospitali na atarudi salama. Sikuja hapa nimekuja kusalimia, narudi na mwanangu Dar es Salaam akiwa mzima. Waliinuka kijiji kizima, wasema mama, kwani wewe huoni sura imebadilika, kila kitu kimeisha? Lakini imani yake ilibakia pale pale, kwa sababu anakuletea hayo ukubaliane na matokeo. Ungekubali tu imeisha hiyo. Akasema haiwezekani, huyu anaenda na anarudi. Watu wakiendaga huko warudi, akasema wao wengine sio wa kwangu, wa kwangu ataenda na atarudi. Fikiri ambavyo katika mazingira ambayo huwezi ukategemea kibinadamu, unasema ni kweli kabisa, lakini nini? Shetani akuletea hofu, na hofu italetwa na ndoto au na watu wa karibu yako. Amen, amen, amen. Daktari anasema unafikiri huyu mama huyu hapa unapotea tu hela. Anasema daktari, weka maji humu. Nasema weka maji hapa. Mama, haya kama umetaka. Anasema yeye nimetaka. Akiondoke kitu hapa. Kwa anaweza kainuka daktari kutokana na vipimo vyake akakujengea hofu. Ukikubali hofu umeisha. Si kama naongea na mtu hapa. Mungu akupe kuona neema katika jina la Yesu. Nini? Hofu udhoofishe, lakini hofu huondoa amani. Hofu anasababisha ndani yako amani inaondoka. Kitu fulani amani imeanza kuondoka, Ujue kazi ya hofu inaondoa amani. Utashangaa una amani ya kitu fulani, unashika kukufa kufa, yaani unashika ndani yako amani, mkata tamaa kabisa. Ujue ni kazi ya hofu. Ndio maana ni muhimu kuipinga, na hii imedhalishwa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, ninafunga kila lango la hofu juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Hofu kupitia ndoto, hofu kupitia maisha, hofu kupitia taarifa za watu, kwa jina la Yesu Kristo ninafunga roho ya hofu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa unaona hii inakuja kupitia taarifa za watu. Unapigiwa taarifa, unaletewa. Ni kweli amesema, lakini wewe unasemeje? Maana Mungu anasema aonavyo nafsini mwake ndivyo, sio nionavyo, wewe unavyoona, sio watu wanaoneje. Nyie mnaona hivyo, mimi naona hivi. Unaona Mungu aiweka, anasema aonavyo, nionavyo, uonavyo nafsi, hivyo ndivyo ulivyo, sio watu waonavyo. Wao wanaona umeisha, Mungu anaona hujaisha. Wewe unaoneje? Na Mungu anataka wewe, sio watu. Alo, yaani Mungu hana shida na watu. Wewe mtoto unafikiri yaani hiki haiwezekani kabisa, unashikiwa naongea wote, alafu Mungu hana shida na hao, anakusikiza wewe. Wewe unaona nini? Maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona wewe umeshinda, umeshinda. Haijalishi watu wanakuonaje. Pige Yesu makofi. Ndio uzuri wa Bwana. Yaani Mungu hataki rushwa, kwa sababu ingekuwa ni watu wanaamua hatima yako tungeisha. Kuna watu hakutaka uishi, lakini unashangaa kwa unaishi. Hivyo hujaona hiyo? Yaani kuna watu waisha panga kwamba huyu hawataki wakuona unaishi, ni maneno yao, lakini Mungu anataka na wewe unataka uishi. Kwa Mungu anaangalia wewe unataka nini, kwa sababu anachoona ni kile ambacho wewe unaona, aonavyo, uonavyo wewe ndani yako. Mungu ana sei ya mwisho ya wewe. Bwana asifiwe. Kuna mshirika wangu wakati naanza kanisa niliwahi kupambana, alikuwa anaumwa, nilipambana kuinua imani yake, nikamfundisha maandiko, tukawa tunaomba, akapona kabisa. Kaka anaendelea, anakula, anaendelea vizuri. Tumeomba, nikifika ni maandiko, ni maandiko, ni maandiko, tunaomba maandiko. Baada ya muda usiku mimi nikaoneshwa, ona mwanao amekata tamaa. Kaya nifanyeje? Kaomba, lakini naona amelala. Nikamfuata asubuhi, mama vipi? Akasema sasa muone, anasema kaka, kaka, ambaye hebu niambie, kwani umekata tamaa? Anasema hamna, anasema hapa, lakini moyoni amefanya nini? Nikajaribu kuinua imani, nampa maandiko, nampa maandiko, nampa maandiko, nampa maandiko, hamuna. Yaani kila mbinu niliitumia ya kumchekesha, yaani nikampa. Usiku wa pili nikaoneshwa tena. Alo, alo, najua kuna wakati aliona maono ya mbinguni, sasa katamani kwenda kwa kaa anashinda kuniambia. Amen. Pige Yesu makofi. Roho yako ina thamani sana. Unachoona moyoni mwako. Bwana asifiwe. Unaona nini? Hicho ndicho Mungu anatafuta. Hebu tuende kipengele cha tatu. Shambulizi la tatu usiku wa manane, roho ya mauti. Roho ya mauti. Naongea mashambulizi ya usiku wa manane, umuhimu wa wewe kuomba kwa sababu yanaachiliwa. Roho ya mauti. Kuna nyakati ambapo watu huota vifo, huzuni na kuona mauti au wafu, maiti au wafu. Roho ya mauti. Kuna wakati ambapo watu huota vifo, huzuni au kuona maiti au wafu waliokufa. Ujue ni roho ya mauti inatumwa. Unapoona haya, amka kupinga, kataa kwa jina la Yesu. Sina ushirika. Amen. Iwe ni baba, iwe ni bibi, ambaye bibi, yeye achana na mimi. Ulishakufa, tulikuzika, mimi na wewe sina ushirika. Halo? Ataje baba kabisa, iwe ni mama yako. Mimi mama yangu alikufa, baba alikufa, tulishakamalizana nao. Amen. Nililia ikaisha na imeisha. Kati mwanzoni kwa naota sana, nikamwambia hey, mzee fulani nakupenda sana, najua wewe ni baba, lakini ushirika na mimi ulifanya nini? Hey, hakuna ushirika kuleta tena Yanga. Mama nikamwambia mama, nakupenda sana Lena Tungibwaga. Amen.
Lakini ushirika mimi na wewe umefanya nini? Tulipozika pale. Tangu hapo sijaiota. Nasikia tu watu wanataka sema nilishafutaga. Yoyote tukimaliza tumelia, tumelia. Ameenda mbinguni au jehanamu, sina uwezo kubadilisha chochote. Pambana wewe uliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anakuletea hizi, unapoanza zungumuza, ni roho anavaa, sio wao, ni shetani. Roho za mizimu zinavaa sura za waliokufa ambao ni watu wa karibu. Anaweza kuwa ni baba yako, ni mama yako, ni dada yako, mtoto wako, mjomba wako, jirani yako, yoyote yule, akaja kwa maneno mazuri, jamani. Amen. Ukiamka tu unaye. Ukiamka tu katika jina la Yesu fulani, sikia. Ongea na mtu sasa. Au unampenda sana. Amen. Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Aidha ameenda mbinguni au jehanamu, na huna uwezo kubadilisha. Kama Yesu kumwombea si marehemu aje huko atoke huko, hakunaga hiyo. Baada ya kufa nini nini? Kama alifanya vizuri yuko mbinguni utamkuta. Kama vibaya ndio mmeshaishana hivi kwamba kwa sababu ulikuwa na dhambi hamtaonana milele, wewe ni wa mbinguni, huyu wa huko. Kwa ni muhimu kuombea wakati bado wako hai. Lakini mtu baada ya kufa kataa hayo mandoto. Na ndio mengi leo unaona watu wanafagilia manini sijui ibada za wafu. Kwa sababu si wanawaona. Yaani kabisa kaburi langu kabisa chafu kabisa kaburi langu. Kiamka asubuhi, amenijia, sasafisha kaburi. Kesho mnaanga mchango, mnaingizwa kwenye mizimu. Shetani ni mjanja sana. Ukiamka tuambie hey, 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 hey. Mlianzia wapi? Sina ushirika na nyinyi kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. We roho unayekuja kuvaa sura mama yangu, we pepo, kwa jina la Yesu na kufunga na kupiga kwa jiwe la Bwana. Chukua jiwe limsaga tikitiki. Amen. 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 Sisi tuna silaha zetu. Amen. Piga kwa silaha jiwe la Bwana, kwamba likimwangukia ninakusaga tikitiki. Sina ushirika na mizimu mimi. Amen. Leo watu wanaabudu kwa sababu wanawaona. Bibi yangu alikuwa umwambii kitu, alikuwa na mambo yake. Usiku lazima aache chakula hiki cha babu. Babu wapi? Anakujaga babu usiku. Anakuja babu alishaondoka, babu anakuja wapi? Mpaka aache kaugali kadogo kwenye sufuria. Au unaona achaga wewe uliokoka na unafanya hivi? Acha mambo hayo. Hao ni wapagani. Bibi alikuwa mpagani, anaamini mume wake anaku na watoto wangu wanakuja kula usiku. Usipoacha, usiku nimepigwa sikuacha chakula. Ni mizimu ili nini? Iendelee kuiamini, anakuja kwa sura hiyo. Halo, sisi tukishaokoka ndio maana tukishazika tumezika. Kama ni kulijengea lijengea, hakuna sio vibaya, lakini sio kwa kuweka ibada. Sema ibada. Sema ibada. Sema ibada. Sisi tukimaliza tumemaliza. Mimi hata nikiondoka mkitupa baharini vyovyote fanyeni vinavyofanya. Ukishaondoka umeondoka. Huku nyuma huku hakuna shirika. Pigia Yesu makofi. Mimi nitanyakuliwa wewe, mwili wangu ukae hapa. Yesu anakaribia kurudi, unajua. Si mmesikia? Jiandae. Anakaribia kunini? Kurudi. Muda wote anarudi. Tunyakuliwe twende. Tukienda, mwili ubaki hapa. Unabadilisha juu kwa juu. Wewe una yeye yuko unakuja mpya, una yuko. Amen. Pigia Yesu makofi kama tunaelewana. Kwa hiyo hofu, lakini hebu tuangalie Zaburi 91 mstari wa 5 na wa 6.
Kitabu cha Zaburi sura ya 91 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibiwo adhuhuri.
Unaona, kwa roho ya mauti hujaribu kuleta hofu, magonjwa na uharibifu. Roho ya mauti hujaribu kuleta hofu, magonjwa na uharibifu. Roho ya mauti hujaribu kuleta hofu, magonjwa na uharibifu. Kwa ni muhimu kusimama. Anasema hutaogopa hofu ya usiku, wala uwele urukao alfajiri, wala hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana. Tuangalie shambulizi la 4. Tumalize haraka. Shambulizi la 4.
Shambulizi la nne, uvamizi wa kipepo katika ndoto. Uvamizi wa kipepo katika ndoto. Uvamizi wa kipepo katika ndoto. Watu wengine au baadhi ya watu huota wakifuatiliwa. Na unafuatilia na majeshi na jeshi kubwa, na watu unafuatia na watu wana mishale, watu wana nini, wanakufuatilia. Wanakufuatilia. Kuna wakati fulani nikiwa naenda kuhubiri Songea Mbinga. Sasa nimetoka usiku, nimefika pale Songea mjini, nimelala guest. Usiku nikaonesha ndoto. Lakini ndoto hiyo ilikuwa ni yule wakati wa kikombe cha babu. Yule babu, yule kikombe cha babu wa Loliondo. Wangapi wanamfahamu? Walimsikia, maana kumfahamu umemuona, umemsikia au ulienda kwa siri nini? Sasa wakati niko pale nikaoneshwa katika maono. Sasa naoneshwa nipo kwenye uwanja, nimekuja kwa juu, yeye amekaa kwenye kiti, alikuwa amekaa kwenye kiti, huku kuna mavikombe, huku kuna ile nani anachota. Sasa anachota huku, anachota kikombe huku anaweka, anampa. Sasa mimi nimesimama kwa juu hivi, ninamwangalia, ninamfensi, namuona sura yake vile vile alivyo. Sasa amekaa, watu wamepanga mstari, amekaa kwenye kiti lake hivi, alafu huku kuna mavikombe, huku kuna madumu yale ya nani, kwa anachukua huku, anachota huku, hivyo anaweka. Sasa nimekaa nikamwambia, wewe sio mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Ibilisi na umetumwa na kuzimu kuja kuharibu kanisa la Mungu. Nikaharibu kazi zake, tukapambana kuanzia leo kazi yako imekufa. Niko na mfesi kwa juu, nimekaa amekaa hivi. Sasa baada ya kuharibu nikajiona kwenye ndoto, nimetoka niko kwenye uwanja, niko mwisho wa uwanja. Sasa wao wanatokea kule na vibibi na vibabu, yani ni jeshi limekuja na vibibi, umekuja kuharibu kazi zetu, wamekuja, yeye yuko mbele ananifuata hivi. Sasa wanakuja, mimi nimesimama tu, kilichotokea nikajishangaa nimenyakuliwa, basi sikufanya chochote, nikanyakuliwa pap, nikajikuta niko kwenye barabara nyingine. Wale nikawaacha wanakuja wanaendelea kufukuza, wameharibu kazi zao. Sasa kwenye ile barabara kuna wamama, kama sio watu wa Rwanda, maana walikuwa ni wamama wanene, walikuwa wawili, watatu. Mama mmoja ni mkubwa, wengine wawili. Sasa wanaongea, umetoka kwenye kioo cha babu, anatembea. Sasa, kwa kweli huyu hapa ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu kabisa huyu. Yaani nakwambia wanaongea. Sasa mimi niko nyuma, nikaingilia, nikasema hapana, huyu sio mtumishi wa Mungu. Huyu ni mtumishi wa shetani. Na yoyote aliyekunywa kikombe cha babu amejiunganisha na kuzimu. Baada ya kuombea maneno nikaamka usiku. Kuamka nipo guest. Nasikia moyo unatetemeka kwa sababu vile ni kitu ambacho nimekiona, nikaamka kuomba. Kwa hiyo nikaomba kweli kweli. Piga yule babu, piga kabisa kabisa kabisa. Piga kweli kweli. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa unaweza kuona anachokufanya shetani, anaweza akakuletea Mungu ndoto pia, au ibilisi analeta ili kukuletea hofu. Kwa nikasema hiyo inasababisha baadhi ya watu wote wakifuatiliwa, wakifungwa na kushambuliwa. Kwa unapoota umefungwa na kushambuliwa na watu, ukiamka usiku fanya vita. Amen. Fanya nini? Vita. Na nimesema ukiona umefanya vita ndani yako umeamka bado una mashaka, funga siku hiyo masaa 12 mpaka jioni. Amen. Funga, omba, omba mchana ile ukiwa unaomba, usiku omba. Ukiona vipi, ita msaada kwa mtu mwingine. Amen. Lakini ukiona umeomba unasikia amani, ujue jambo hilo limeisha. Hata likitokea linakuwa halina nguvu. Pigie Yesu makofi. Kwa sababu Waefeso 6:12 anasema maana Waefeso 6:12, maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini, bali ni juu ya falme na wakuu wa giza katika ulimwengu wa nini. Kwa hiyo anaweza akaachiliwa haya katika roho, ukajikuta unapambana na hiyo. Kuna vita vya kiroho vinavyofanyika wakati mtu amelala. Viko vita vya kiroho ambavyo vinafanyika wakati mtu amelala usingizi usiku. Shambulizi la tano. Shambulizi la tano. Kuchafua mawazo na akili. Kuchafua mawazo na akili. Usiku shetani huleta kuchafua mawazo na akili. Usiku shetani huleta, andika A, mawazo mabaya.
Utajikuta umeamka na waza mawazo mabaya, unajaribu kuwafuta kwa damu ya Yesu, hayaondoki, yanakuja tu. Ni shambulizi hilo, ujue mawazo mabaya, sauti mbaya, unasikia kutukana, unasikia hali fulani, ni shambulizi analeta katika ndoto, analeta mawazo mabaya. Lakini pia tamaa, jikuta umeamka na tamaa ya kitu fulani, tamaa imekamata moyo, inapandwa wakati umelala usiku. Ukiona hiyo hali ujue ni mpango wa adui. Amka kufanya vita, jifungue, pambana kwa jina la Yesu. Kwa imeachiliwa ulipolala. Unajikuta tamaa, tamaa za mwili, tamaa za vitu, tamaa mbalimbali ambazo unasikia ndani mwako. Umetoka wapi? Basi kulala, basi kuota hivi. Umeamka tu unasikia hayo, ujue ni roho imeachiwa kwako ili ikupeleke kwa ibilisi. Kwa hiyo unapoamka, amka uombe, amka ufunge. Amen. Funga siku ya kwanza, funga siku ya pili, piga hiyo roho. Utajikuta baada ya muda ni kama kitu fupi, ujisikii unasikia kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ni roho ambayo huwa inaachiliwa na adui. Lakini pia huzuni na kukata tamaa. Huzuni na kukata tamaa. Shetani pia anaweza akaachilia huzuni na kukata tamaa. Unasikia kukata tamaa kabisa, unakata tamaa kabisa, unasikia huzuni na kukata tamaa. Unaweza akaachilia huzuni na kukata tamaa ndani yako. Tuangalie Wakorinto wa pili 10:5. Shetani huchafua mawazo. Sikia anachosema Wakorinto wa pili. Huzuni. Soma.
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5.
Ndio.
Biblia inasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Unasikia? Kwa nini tuteke? Kwa sababu shetani hutumia mawazo. Anaweza akachafua mawazo na akili yako. Niteka nyara fikra ipate kumtii Kristo. Unayaamuru mawazo yamtii Kristo. Sababu shetani hutumia hicho kushambulia. Amen. Kwa nini? Andika hiki. Kwa nini? Kwa sababu akili ndio uwanja mkubwa wa vita vya kiroho. Akili ndio uwanja mkubwa wa vita ya kiroho. Akili ndio uwanja mkubwa wa vita ya kiroho. Akili yako ni uwanja mkubwa sana wa vita ya kiroho. Ukishindana hapo ukashinda, umeshinda vitu vingi. Ndio maana kuteka nyara kila fikra na kuteka akili ipate kumtii Kristo, kwa sababu akili ya mtu ndio uwanja mkubwa sana wa vita ya kiroho. Inaanzia kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako. Amka uombe. Kwanza nimechoka. Kwanza kesho nina kazi kubwa. Maria anasema kesho na mtihani, kwa hiyo nilale ili akili itulie. Umeona akili hiyo? Si ndio? Umelala unaamka, umechoka. Kwanza wewe unasikia vizuri na kesho kazini unaamka asubuhi, hebu lala basi leo. Umeona? Unakubaliana na ufahamu wako, unachukua shuka unaweka. Ukitaka kufanya, yani akili yako, kwa sababu ndio uwanja, inakuambia hivi, inakuambia hivi. Jana sisi tumeomba kanisani leo, tumepiga sana, tumepiga sana leo. Leo lala bana. Tumepiga sana leo. Umeona? Kwa hiyo ukiona hiyo ni akili inakuambia fanya hivi, fanya hivi. Sasa ukipambana ukashinda, ukiona umeamka kuomba, umepambana vita kubwa sana kwenye akili. Hata tu kwenda kanisani unasikia mwili hautaki. Yaani ukiona umefika jambo lote la Mungu umefanya, ujue kuna vita kubwa sana umepigana kwenye nini? Kwenye akili ukashinda. Amen. Kwa Mungu atusaidie sana. Twende shambulizi la sita. Tamani nimalize haraka. Shambulizi la sita yanayotokea usiku wa manane. Roho za uzinzi na uchafu wa kiroho. Roho za uzinzi na uchafu wa kiroho. Roho za uzinzi na uchafu wa kiroho zinaashiriwa usiku wa manane. Baadhi ya watu huota mahusiano ya kingono. Baadhi ya watu wengi unakuta unaota mahusiano ya kingono. Ndoto hizi zimekuwa zikiwatesa watu wengi sana. Ndoto za uzinzi kwenye ndoto. Angalia Mambo ya Walawi 17 na Na mstari wa 7.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 17 na mstari wa 7. Biblia inasema, wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao.
Unaona, ni majini huwafuata wafanye uasherati nao. So, ni ndoto zinatokea. Hiki ni kifungo ambacho unatakiwa kujifungua na kuomba kweli kweli. Imewasumbua watu wengi. Hii roho imewasumbua watu wengi sana, mabinti, vijana, wengine wana ndoa, wengine wana familia. Anaota hayo mandoto. Ukiona hayo ujue ni shambulizi la adui kuchafua uchafu, uzinzi wa kiroho. Hii ni muhimu sana kukataa, kujitenga na hayo majini. Anasema uwafata majini wafanye uasherati nao. Unaona, unamuona mwanaume, unamuona mwanamke, mtu unayemfahamu, wengine huwafahamu. Ukiota umeamka hivyo, amka, achia damu ya Yesu, vunja, vunja muunganiko na ufalme wa giza na ufalme wa majini, mapepo, wengine wachawi, unakuja na wanavaa sura. Kuna majini, kuna wachawi. Huja kufanya uzinzi na watu kwenye ndoto, lazima upige na kujitoa. Sawa sawa. Unasikia andiko hili? Umesikia andiko hili? Majini, hakuna ushirika wewe na majini. Kamea, mimi sina ushirika na majini. Sina ushirika na majini kabisa. Hebu tuangalie pia, lakini pia jambo lingine, uchafu wa mwili. Yuda anasema pale, uchafu wa mwili. Uchafu wa mwili, Yuda 1 na mstari wa ngapi? Na mstari wa 8. Yuda 1:8.
Kitabu cha Yuda sura ya kwanza na mstari wa 8. Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu.
Sikia, Wanatukana matukufu katika kuota huutia mwili ni uchafu. Nini kuchafua kilicho roho yako? Unapoota uzinzi wa sharati, maana anachafua roho yako, anachafua mwili wako, anataka achafue uhusiano wako na Mungu. Kwa hiyo ni vita kile lazima usimame kupambana nayo. Kamea, jitoe, achia damu ya Yesu, takasa mwili wako, viungo vyako havitumiwi na mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la mapepo, hautumiwi na majini. Wengi tunafungwa na hayo, ni roho ambazo zinatesa kanisa. Sasa haya yanatokea usiku wa manane. Ndio maana muhimu unapojifunza kuamka, lala mapema, amka, unafanya vita hiyo itatoka, sababu ndio anapanda watu wanapolala. Si kama naongea na mtu hapa ananisikiliza, ni maandiko haya. Lakini pia tuangalie Wakorinto wa kwanza 6:18.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari wa 18 na sura ya 6. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake. Ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Tunaona kwa zinaa ni mbaya nini? Ndoto hizi mara nyingi huleta uchovu wa kiroho. Utajikuta roho yako inaanza kudhoofika kwa sababu ya mandoto haya. Huleta uchovu wa kiroho, unaanza kuchoka rohoni, unakosa nguvu, unakosa ujasiri, unasikia vibaya. Unapoona haya, achia damu ya Yesu, simama, funga na kuomba, funga na kuomba, jitoe, taka msaada. Ukiona umeomba mwenyewe umeshindwa, taka msaada kwa watumishi wakusaidie namna ya kujifungua na ndoto chafu na ndoto mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni muhimu maombi ya kufunga na kuomba yanakusaidia. Lakini pia na kudhoofisha maisha maombi. Ndoto hizi za uasherati kwenye ndoto, za zinaa kwenye ndoto, inachofanya zinadhoofisha maisha ya maombi. Kazi yake ni kudhoofisha maisha maombi. Mtu anaoata mandoto haya, roho yake ya maombi inaanza kupungua, nguvu ya maombi ndani yake inaanza kuondoka, inadhoofisha roho za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kanisa. Twende shambulizi la 7 linalotokea usiku. La 7, kuibiwa baraka katika ulimwengu wa roho.
Kuibiwa baraka katika ulimwengu wa roho. Kuibiwa baraka katika ulimwengu wa roho usiku wa manane, wakati watu wamelala, shetani huja kuiba baraka katika ulimwengu wa roho. Watu wengi huota wananyang'anywa vitu. Kiota unanyang'anywa vitu, ujue kuna hatima, kuna kitu kinaibiwa. Unanyang'anywa vitu kinguvu, unanyang'anywa vitu kinguvu, au unanyang'anywa fedha au nyaraka fulani. Una nyaraka fulani mtu anaichukua. Ujue katika ulimwengu wa roho yuko mchawi ameenda anakunyang'anya usiku, anachukua vitu vyako, anachukua mali yako, anachukua fedha yako. Kwa ukiota unanyang'anywa vitu, unanyang'anywa fedha, unanyang'anywa nyaraka fulani, kuna kitu, kuna mtu amekukaba anachukua, ujue katika ulimwengu wa roho yuko mchawi wa karibu yako au jirani yako au mtu anayekufahamu anafanya vita kukunyang'anya hatima yako, kukunyang'anya nafasi yako. Lazima ujue kuna vita imeinuka. Simama, omba usiku huo, ongeza kufunga, ongeza kufunga, ongeza kufunga, tafuta msaada, udai kwa jina la Yesu. Usikubali kwa maana ilikuwa nimechukua, niliota alikuja mtu akaninyang'anya. Alipokunyang'anya akaenda. Nikasema wewe, hiyo nani yangu hiyo, kwa nini lakini? Ehe. Ehe. Kaangalie, kaa siku mbili tatu, tafuta kitu chako kimechukuliwa hivi unakiona, lakini ulianza kuota usiku. Ujue jambo hilo linafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mtu ameenda kwa mganga au kwa wachawi au wapi, anakunyang'anya. Ni mme wako, unaota amenyang'anywa, amenyang'anywa nafasi. Unaota, usikae kimya, amka uombe. Amen. Amka uombe, amka uombe, fanya vita, kataa, nyang'anya, piga, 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 anza. Ukiwezekana asubuhi funga. Amen. Kama ni wiki moja funga, unadai urejesho. Akichukui chochote kwa jina la Yesu. Iwe ni mke wangu, iwe ni mme wangu, iwe nafasi yangu, unaomba. Amen. Nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho unaonyeshwa mwizi haji, kazi yake ni nini? Kazi yake ni nini? Kuiba. Ndio kazi ya ibilisi, kuiba, kuua na kuchinja. Yohana 10:10, shamesema pale. Yohana 10:10, hebu isome hiyo. Kazi ya ibilisi, usifikie na kuchekea. Akiona mchawi anaa kucheka. Halo.
Kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 10.
Ndio.
Biblia inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Mwizi haji ila afanye nini?
Ila aibe Na kuchinja.
na kufanya nini? Ndio kazi yake, anaiba, anaua, anachinja. Kwa unapoona hicho jambo lolote mbaya kwa watoto wako, kazini kwako, usiache hiyo, ujue hii ni vita. Yuko mtu Mungu leo anapambana vita. Amka uombe, amka ufanye vita. Ndio nasema mauzu na muombe usiku wa manane. Jifunze kuamka kuomba, vita nyingi itakoma. Watu walipolala, unaona kabisa Mungu hajawahi fanya kitu, anatuambiaga, lakini hatujui kama hii ndoto ina maana gani. Amen. Huielewi, omba Mungu akufunulie uelewe hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Kwa mwizi aje ili aibe na kuchinja, na ndio kazi yake. Shetani upigana dhidi ya mafanikio. Shetani upigana nasi dhidi ya mafanikio yako, dhidi ya neema ya Mungu ulionayo, dhidi ya neema na milango ya mtu. Siona ibilisi ndio kazi yake, na anayaleta haya kwenye ndoto. Anayaleta haya kwenye ndoto, kuibiwa baraka katika ulimwengu wa roho. Ni muhimu kurejesha. Kipindi unaweza kutumia hiki kuomba. Hayo ni maombi pia ya kurudisha mashambulizi, lakini pia unaweza ukategua hayo mambo umeomba. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, chochote kimeibwa katika ulimwengu wa roho, katika ndoto, ninaamuru malaika wa Bwana, roho uliyetumwa kunihudumia na kutuma na kuagiza, nenda ukarejeshe chochote kimeibwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninadai urejesho wa nafasi yangu kwa jina la Yesu. Urejesho, urejesho wa kila kilichoibwa usiku wa manane kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nadai urejesho kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unaona hivi ni vitu ambavyo vimeibwa usiku watu walipolala.
Akaja adui akaiba, akabadilisha. Unaachiwa aliyekufa, anaondoka na aliye hai. Sema rejesha kwa jina la Yesu. Sema nadai kwa jina la Yesu. Hebu tumwangalie huyu mwanamke, nisimwache. Tumwangalie huyu mwanamke. Ni Wafalme wa Pili sura ya 3, si ndio? Wa kwanza. Wafalme wa kwanza sura ya 3, anza 16 hadi 22 hapo uone.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 kuanzia mstari wa 16.
Ni muhimu sana.
Biblia inasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja.
Ndio.
Nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani.
Ndio.
Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa.
Ndio. Ndio.
Na sasa tulikuwa pamoja.
Ndio.
Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani.
Ndio.
Isipokuwa sisi wawili tu.
Ndio.
Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku.
Akafanya nini?
Akafa usiku. Maana alimlalia.
Ni mama alikuwa jinga hili. Kafanya nini? Mkono inawacha baba. Akakalalia hivi kadogo. Kakae, sikia.
Akaondoka kati ya usiku.
Akafanya nini?
Akaondoka Ya usiku.
kati ya nini?
Akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu. Mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini. Akamweka kifuani pake. Na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu.
Unasikia hiyo? Akaondoka katikati ya nini?
Ya usiku.
Ya usiku. Hili lilikuwa limelala likajiachia. Si mkono, si lijigeuza kakafa. Alafu chosti, sema chosti. Sema rafiki kabisa wa damu. Usifikiri adui yako anatoka mbali. Yanayeharibu maisha yako, usifikiri anatoka mbali. Anasema huyu alipolala kachukua, angalia, kachukua aliyekufa na kamkono kanyanyua, kamweka na hapa na kwenye ziwa. Na kageuka kama naye kafa, ndo na anifanya na akili sasa. Sikashachukua ndo kakane. Mama watu kaamka usiku, wewe fulani, kamekufa. Kuamka asubuhi akakaangalia, mbona kale kalikuwa kana kadoti doti hapa, lakini yakuja ni kweli kafa. Mbona ni kweli nilikuwa nimemlaza mtoto wangu hivi, lakini sie yeye. Amen. Mama mwenye akili, usifikiri tu mama, hii ndoto kuna vitu lazima una uwezo wa kujua kwamba kweli mtoto wangu kweli kafa. Kakaangalia vizuri hivi, kakarusha hivi. Wamama tuwapigie makofi wa mama. Mama safi sana. Huyu mama mwenye akili akasema ni kweli kafa na amelala nilipolala, lakini mbona sio wa kwangu? Anakaangalia huku ndo amekaza, mwanangu, nakupenda sana mwanangu, nakupenda mwanangu. We mkome kabisa mwanangu, mwanangu. Mama akaona humu ndani hatutafika. Akaenda kwa mfalme, pige Yesu makofi. Akaenda kwa Bwana, yuko hakimu wa haki, anajua kutoa sheria. Akasema hapa ndani hapakaliki, hamna. Mama anaongea kama chiriku. Tena uko tena wewe mwanangu njoo unyonye mwanangu. Yaani umelalia mtoto wako hapo nataka mtoto wangu. We. Mama akasema isiwe shida. Yuko hakimu wa haki. Akaenda kwa mfalme. Mfalme, mimi na huyu mtu ni marafiki. Nilianza mimi kuzaa siku tatu akazaa na yeye. Na tulikuwa tunakaa, akasema hapana mtu mwingine. Tuko chumba kimoja tunapakua na kupakua. Safi kabisa. Amen. Ila mwanamke huyu mtoto wake alikufa usiku, inaonekana alimlali. Sasa mimi wakati mimi sikujua chochote, mimi ni mwanamke hajaamka kuomba tena sasa kahaba tena tuache huko.
Hamjui Mungu, lakini ndani yake anasema watawatangulia mbinguni. Wakati wewe mpendwa au unajiachacha shauri yako. Mimi nilikuwa nimelala, akaja taratibu, akamchukua wa kwangu, akamweka kwake, akamchukua wa kwake, akanipa mfalme. Anasema we, hey. Tena we. Kaweka na hivi. Mfalme akasema, kwa hiyo wa kwako na wewe wa kwako. Kabisa mfalme. Na wewe mama huyu mwongo huyu, mimi wa kwangu ni huyu. Akasema hamna shida. Leta panga. Shika huku, shika huku. Alafu chike mimi achuke chako. Unasemaje hapo? Sawa kabisa hapo sawa sasa. Likajisahau kwamba okay wewe. Hapo hapo tukose wote, tukose wote. Sawa kabisa. Huyu akasema, hey, mfalme mpe. Ni bora kukaona, amen, kuliko nisikaone kabisa. Mpe tu mfalme, niko tayari, kiroho safi. Mtoto huyu simuue. Mpe huyu mama. Nitafuata nikimwona kwa mama yake. Ni mama. Lakini namuona, amen, na damu nzito kuliko maji. Wakati amekaa anaweza kana kaita hivi kana kimbia. Mfalme akasema mpeni huyu mama mtoto wake. Biblia inasema Israeli nzima wakasema ametenda haki. Yuko hakimu wa haki katika jina la Yesu. Haijalishi uliibiwa na mtu usiyemjua, na rafiki yako, na jirani yako, na baba yako, na yoyote aliyeiba chochote, wakati umelala usingizi, asema amkeni nyinyi mliolala, sasa umeamka, nenda ukadai iliyo haki yako katika jina la Yesu. Nasema nenda ukadai, nenda ukadai, kwa sababu Bwana ameyupo Mungu hakimu wa haki. Haijalishi uliibiwa wakati mtoto, wakati ulipozaliwa, sasa umekuwa, dai haki yako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Utarejeshewa. Huyu mama alipewa kupewa? Nikatoka na aibu ya uso, chukua mtoto wako kazike, acha mambo yako. Mimi akaona hukumu kwa kweli, hukumu hii ni ya haki, hii haukata rufaa, kwa sababu ilikuwa ndio ukweli. Bwana nini? Lakini unaona andiko hili nini? Kuna vitu vinabadilishwa usiku watu tunapolala. Kuna hatima, kuna maisha unaishi sio ya kwako. Mtu akachukua maisha yake akakupa ya kwako, yeye kaondoka na ya kwako. Watu hata akili zinabadilishwa, anakuwa na akili shangaa huyu shangaa tu ameanza, aliyekuwa na akili zimeanza kushuka, huyu bogas zimeanza kufa, huyu kabisa alikuwa na kilaza kabisa, wewe ametoka wapi kilaza huyu? Imebadilishwa usiku. Sema kwa jina la Yesu, akili yangu haitabadilishwa, hatima yangu haitabadilishwa, ya kwangu itakuwa ya kwangu. Mahali popote inatumika isiwe sawa sawa, na dai kwa jina la Yesu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu, njoo kwangu kwa jina la Yesu. Kwa chochote kilichobadilishwa, sasa unaona ubadilishwa usiku wakati watu wamelala. Sasa ndio maana nikasema usilale, amka uombe. Amen, amen. Na Mungu akubariki. Namba 8, tumalizie 8, tumalizie 9, tumalize haraka. Roho ya kucheleweshwa, shambulizi ya usiku. Roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa inaachiliwa usiku wakati watu wamelala. Roho ya kucheleweshwa. Baadhi ya watu huota wanazuiwa. Kiota unazuiwa. Haya, hutaki kwenda. Si umeona mtu anaenda afu anakuzuia. Unaona? Amekaa, unaota unazuiwa, au kuna miba imekaa hapo mbele. Kuna geti unataka uende pale, unaona mlango umefungwa. Kuna sehemu unataka kwenda, unajua kuna kitu kinakuchelewesha hapo. Unazuiwa. Au wanarudi nyuma. Unaoneshwa unarudishwa nyuma. Unaoneshwa unarudishwa nyuma. Au umepotea njiani. Ulikuwa unaenda ghafla umepotea njia. Uioni. Tafuta wewe jamani. Si nilikuwa napita hapa. Umechapishwa njia nyingine. Huko unakwenda sio, umeiacha njia yenyewe. Ujue kuna roho ya kucheleweshwa hapo. Ilikuwa ufike saa 4, utafika kesho asubuhi. Amen. Amen. Naongea na mtu hapa. Mungu anaongea na mtu. Somo hili sikupanga nifundishe leo kabisa.
Nilikuwa na somo langu la mchana. Roho akasema niongee hiki kwa sababu nimeongea moja mbili tatu. Najua kuna kitu Mungu anasema na moyo wako. Amen. Na ugundue mahali ambapo umecheleweshwa. Ukiwa hata ndoto namna hii, na watu unazuiwa, unarudishwa nyuma au unapotea wapi? Hebu tuangalie Danieli 10:13. Danieli 10:13.
Kitabu cha Danieli.
Danieli 10:13.
Kitabu cha Danieli sura ya 10 na mstari wa 13. Biblia inasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi.
Alinipinga siku ngapi?
Siku 21.
Tumeona kucheleweshwa, jibu lilikuwa siku ile ile, siku ya kwanza, lakini zimekaa siku 20 ngapi? Roho ya kucheleweshwa. Sasa sisi tumepewa jina la Yesu. Amen. Ni muhimu sana ukatae. Nikasema kuna mashambulizi ya kuchelewesha. Kuna mashambulizi ya kuchelewesha. Mafanikio ya watu. Watu wengi mafanikio yao yamecheleweshwa na ufalme wa giza. Hayo maisha unaoishi yakuwa ya kwako, umecheleweshwa. Kuna vitu ilikuwa umiliki mpaka sasa hivi. Roho ya kucheleweshwa. Mungu alishaachilia umiliki, lakini kuna kitu kimekaa hapo. Sasa unakidai wapi? Pale unapofunga, unapoamka usiku wa manane kuomba, kukataa kucheleweshwa. Ninadai hatima yangu, ninadai kucheleweshwa. Lakini kucheleweshwa katika ndoa. Kuna umri umefika wa kuoa, umri umefika wa kuolewa, lakini unashangaa kuna vitu vinacheleweshwa hapo njiani. Kuna kitu kinazuia usioe, usiolewe. Roho ya kucheleweshwa imewekwa hapo. Sasa lazima unaikataa saa ngapi? Usiku wa manane, wakati watu wamelala. Amka uombe, zunguka, omba, dai kwa jina la Yesu. Kataa kucheleweshwa. Cheleweshwa katika ndoa, cheleweshwa katika mafanikio, lakini kucheleweshwa kazi. Kazi, kuna kazi Mungu amekuandalia nzuri, na watu wamesoma, wana miaka mingi, ana ujuzi fulani, lakini hamna nini. Shetani ameweka kukuchelewesha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Wanakuja jujuzi hapa, wanaajiriwa, wanaenda. Mimi niko hapa. Nini? Hujachukia, umekubaliana na ile hali. Mungu anajua tu watu bana. Mimi sina mtu. Ni watu bana. Amekuja tu juzi kazini, sasa hivi amepewa gari, ameinuliwa. Mimi nipo tu. Umeridhika na Mungu anakuangalia, wewe unasemeje? Kwani wewe una mtu kweli? Anasema wao wana miungu, sisi tuna Mungu. Si ndio? Nenda kwa huyu mwenye nguvu, amwambie Mungu ni kweli wanachelewesha. Hiki ni kitu kimezuiwa hapa. Dai iliyo haki yako, maana ni haki yako. Amen. Lakini inacheleweshwa tu. Wamekaa hapo mapepo, wachawi, maajenti wanachelewesha usipate iliyo haki yako, usipate ambacho Mungu alitaka akupe. Roho za kuchelewesha zikatae kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, nakataa kucheleweshwa, nakataa kucheleweshwa. Kila belia iliyowekwa mbele yangu, kila ukuta uliowekwa mbele yangu ili kunizuia, kwa jina la Yesu, bomoka, bomoka. Napeleka moto, napeleka moto kila ufalme uliotumwa kunichelewesha na kuzuia hatima yangu. Moto wa Bwana ulipua ufalme, ulipua hiyo nguvu, ulipua uchawi kwa jina la Yesu. Chomeka, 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 chomeka kwa jina la Yesu. Nakataa kuonewa. Imeandikwa, nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Kwa jina la Yesu nakataa kuonewa, nakataa kuonewa, nakataa kuonewa kwa jina la Yesu. Lazima udai. Mtoto awapo mdogo Mtoto ingawa ni mlinzi huwa chini ya nini? Ya uangalizi. Sawa sawa na mtumwa. Wewe sio mtoto. Dai haki yako. Amen. Dai haki yako. Simama uombe. Funga, omba. Simama, lala masaa machache. Lala tu tena maskini tuna mambo ndio na kolo. Wow, ukiamka na nani zimejaa mpaka huko. Huyu mtu anataka kuolewa amechelewa. Huyu mtu anataka hiki amechelewa. Mungu akija usiku anaangalia sasa. Tena ndo umekaza na tamaa. Kiamka hapa imejaa hapo. Mtakatifu wa Bwana. Eh? Tumishi niombee. Niombee. Bwana asifiwe. Amka usiku. Haleluya. Rakasekete. Mantorobo sika. Dala saa 7 umeamka. Rika mashente. Moko. Unaona Mungu anaisikia raha. Amen. Unaanza kudai. Leo unaombea hiki, sio utaomba yote. Leo na wiki unaomba hiki, kesho utakuta ndani yako unasikia raha. Kuna vitu vitaachiliwa. Sika unaongea na mtu hapa. Sika unaongea na mtu hapa. Mmoja akaniambia, binti, mchungaji, unaenda mlimani, niombee. Ambia Sara, unataka baraka nikakuombee. Alafu mwenyewe unalala hapa uombe. Amen. Tutiane moyo. Bwana asifiwe sana. Amka usiku, omba hata nusu saa, ombea maisha yako, kwa sababu adui yuko ameweka kuchelewesha hatima yako. Amen. Amen. Niwaambie vijana, nilikuwa naongea na wazee usiku, niliwahi kulala kanisani miaka kama 4 5. Sijalala miaka 4 5, kuanzia Januari mpaka Januari. Nimehamia wapi? Na nina nyumba nilikuwa nalipa. Watu wanakaa bure miaka 6 wanalipa. Mimi sijui enda kulala. Nikienda tu pale mimi naenda kulipa, kama ni si kodi imefika, taa moja ikifika nampekea hela yake mzee. Alinipenda kwa naondoka, utafikiri alinifungia hapo hapo. Unaona naondoka vipi bwana? Umeniweka katika watu wanisumbuaje wewe tu. Kwa hiyo mimi niende kukaa tu hapo hapo. Angalia watu walivyo. Lakini niliweka nini? Mgomo. Sitalala mpaka nimeoa. Amen. Miaka mingapi? 6. Kengine mabinti zangu hapa, wanakuja hapa, wakasema, Vijana mpo, fanyosha mkono vijana namna hii. Mnaniona? Vijana mnaniona? Amen. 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 Kuna mzee wangu Steven nilimwambia achana na chumba kule, njoo hapa. Alilala kanisani mpaka siku anaenda kuoa. Jumamosi ndo anahamia kwenye chumba. Alisikia nimpa ushuhuda. Akasema hakuna kupanga chumba hapa, hapa hapa madhabahuni. Mpaka Jumamosi ndo anaenda kuhamia kwenye chumba ndo ametoka kuoa. Sisi vijana tunataka Mungu. Lala masaa machache. Amen. Amen. Kama una mambo ya msingi kufanya uchelewe kulala, lala uwahi kuamka usiku wakati akili yako imekaa vizuri. Amen. Utapata masaa mawili ya kuomba na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu. Pige Yesu makofi. Tumalizie shambulizi la 9. Shambulizi la 9. Kushambuliwa afya na nguvu za mwili. Kushambuliwa afya na nguvu za mwili. Kushambuliwa afya na nguvu za mwili. Watu wengine huamka wamechoka, nashikia viungo vyote, umechoka, umechoka. Awe hujawahi tokea unaamka asubuhi hata mkono kunyanyua hivi huwezi. Eh? Amen. Amen. Unaweza kuamka umechoka au unaamka unaumwa wakati ulilala mzima. Oye, oye, oye. Kwako haijatokea hiyo. Sisi ni vita ambazo tunapambana kila siku. Unaamka tunasema la tumbo, mara kichwa. Kwani kimetoka wapi? Mbona nimelala vizuri? Kaja jamaa usiku usiku. Morris, piga. Amen. Unajua umekuja, umepotea geti. Ili geti sio la hapa.
Ondoka kwangu. Mwambie umepotea njia mwanangu. Umepotea njia, umeanzia wapi? Toka. Amen. Unashangaa ukiamka unapambana nao ugonjwa, mwambie umekosea njia, hapa sio pa kuingia. Leo goti la pili, hapa sio penyewe, umekosea njia. Shetani ni kama machinga. Amen. Anauza, nauza. Na ukigeuka tu hivi, yaani ukigeuka tu umeumia. Unajua na machinga. Nauza, afana kuangalia hivi. Ukigeuka nini utasikia baba njoo. Hii hapa, hii mzee shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Unaanza, shilingi ngapi? Unazo ngapi? Unazo ngapi? 100,000. Unazo ngapi? Basi unazo ngapi? Unajipiga mwenyewe, 20. Ukutaka kumbe ni 15. Unaona nimempiga. Unajipiga mwenyewe. Kwa sababu lakini akisema si nini, unaangalia mbele, utasikia achana naye. Yeye ni machinga. Anachofanya anakuja asubuhi, unasikia tu pa umeamka, anauza, jamani, naumwa. Naumwa, anajua amekubali, amekubali yule. Amekubali. Nikuuzie ngapi? Nikuuzie ngapi? Niende hospitalini. Hapa, naumwa. Naumwa. Ukishakubali tu anajua, anakuletea shilingi ngapi nikuuzie? Shilingi ngapi nikuuzie? Unanunua mwenyewe, unajipiga mwenyewe. Halo, wewe unazo ngapi? Wewe unazo ngapi? Unaanza, mimi hapa na 10,000. Kumbe ilikuwa ni 3,000. Unajiona mjanja. Kumbe umepigwa. Machinga, tema mate chini. Shetani ni machinga. Kazi yake anauza. Unaamka tu ulikuwa vizuri, una amani. Unasikia unakosa tu amani. Unasikia hivi. Yaani ukiona mwambie hey, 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 hey. Na hauna hata aibu. Umekosea njia. Toka, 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 umekosea njia, toka, toka, niachie, toka kwa jina la Yesu, toka. Yaani hapo ni vita. Yaani umekasirika tu kabisa. Jamaa amemaanisha, shangaa tu. Haya bana, tafuta mwingine tena. Nani mwingine machinga nikamuuzie? Halo, halo, usikubaliane na hila za adui. Yeye ni baba wa uongo. Kazi yake ni machinga, anapitisha. Unaweza ukaota unaumwa, unasikia umebanwa, unaumwa, au wamebanwa mwili, unasikia mwili umebanwa kabisa. Luka 13:11. Wamebanwa mwili. Kwa hiyo unavyoona hivi ni wakati ni usiku, ulilala vizuri, ulipoamka tunasikia hayo. Amen. Unajua jamaa anauza. Simama kupinga, simama kukataa, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Soma
Kitabu cha Luka
13:11.
11:13, Biblia inasema, na tazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana hawezi kujinyosha kabisa.
Umeona kuna mashambulizi yanayolenga afya. Anasema pepo, alikuwa na pepo wa nini? Wa udhaifu. Kwa muda wa miaka mingapi? 18. Sio kama nini, ni pepo wa nini? Alipomtoa akainuka akawa mzima. Kwa hiyo kumbe ni pepo tu. Watu wanafikiria anaumwa, kumbe sio ugonjwa wa Mungu, ni pepo. Anasema upepo la udhaifu miaka mingapi? Alipokutana na Yesu akamwambia, we, anyanyuka, toka. Kumbe ilikuwa limekaa pepo, akapona. Lakini ilikuwa ni pepo wa miaka 18, jamaa ambao limemng'ang'ania tu, anaharibu, limemng'ang'ania tu. Sema kwa jina la Yesu, we pepo wa udhaifu, toka ndani yangu, toka na maisha yangu kwa jina la Yesu. Uliyenitesa kwa miaka mingi na kuamuru, toka ndani yangu, toka kwenye mwili wangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa tunaona anasema alikuwa na pepo la udhaifu lilomtesa kwa miaka 18. Sasa wewe tatizo lako na miaka mingapi? Ni pepo la udhaifu. Liambie, ondoka kwenye mwili huu, ni hekalu la Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Makofi kwa Yesu. Kwa kuna mashambulizi yanayolenga afya, yanayolenga nguvu za Mungu na mwili wa mtu. Sasa jinsi ya kujilinda usiku. Andika, sema jinsi ya kujilinda usiku. Andika kipengele hiki nisikiache. Si nimalizie au umechoka? Nimalizie, si ndio? Jinsi ya kujilinda usiku sasa. Maana tumeongea unajilindaje? Jambo la kwanza, omba, ombea usingizi wako. Jinsi ya kujilinda usiku sasa na haya mashambulizi ambayo anaachia.
Ombea usingizi wako. Zaburi 4:8. Zaburi 4:8. Ombea usingizi wako. Hakikisha unaombea usingizi wako, usingizi wa amani. Baba, naenda kulala, nipo usingizi wa amani, usingizi wa furaha, usingizi wenye neema. Nakataa kile mashambulizi kwenye usingizi. Ombea usingizi wako unapoenda kulala. Sikia anachosema hapa Ayubu, Daudi 4:8.
Kitabu cha Zaburi sura ya 4 na mstari wa 8. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara.
Katika amani ta nini?
Nitajilaza.
Mimi nalala kwenye amani. Sitaki kuamka na nawezeka. Nalala katika amani. Amen. Baba, nataka kurudi, muda wangu wa kulala, nataka nilale, sitaki usumbufu kwenye ndoto, ili niamke mtumishi wa Mungu na afya, nimtumikie Mungu. Haleluya. Kwa katika amani nitajilaza na kupata usingizi wa amani. Pigie Yesu makofi. Sasa ombea usingizi wako unapolala, wakati mnafanya labda ibada yenu ya familia. Amen. Tuombee usingizi usiku wa leo. Mungu, unapoenda kulala mtumishi wako. Haleluya. Najua kuna vita inaenda katika ulimwengu wa roho, lakini nataka nilale katika amani yako. Sitaki usumbufu kwenye ndoto wa maroho ya mababu ya mabibi. Unaomba hilo la kwanza. Lakini la pili, namna ya kujilinda usiku, jambo la pili, jifunike kwa damu ya Yesu. Jifunike kwa damu ya Yesu. Funika maisha yako, nyumba yako kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kila eneo kwenye maisha yako, kwenye ubongo wako wa mbele, ubongo wa kati, ubongo wa nyuma. Funika kwa damu ya Yesu. Unapolala, watoto wako wakija wanaikuta damu. Haleluya. Kutoka 12:13. Kutoka 12:13. Kutoka 12:13.
Kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo.
Ndio.
Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote.
Lisiwapate pigo lolote baya.
lolote
Nitakapoiona nini? Damu. Akija naiona damu kwa Elinaja anasema hey, hapa sio hapa. Amen. Anapita ili lile baya shirika kupata ambalo adui ameliachilia kwako. Nini? Anaikuta damu. Sema damu. Sema damu. Sema damu. Damu ya Yesu. Unashinda kuitamka. Omba damu ya Yesu. Amen. Funika maisha yako, funika mali zako, funika vitu vyako, funika. Alafu kwa imani, amen, unajichovya humo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini la tatu, andika, usilale bila maombi. Ili uwe salama, usilale bila maombi. Hata kama umechoka, hata kwa dakika chache tu, tamka tu wakati umelala, Mungu, najua nimechoka, naenda kulala Baba, najifunika kwa damu yako. Naomba malaika wako ulinzi wanilinde, walinde nyumba yangu, kitanda changu, familia yangu, katika jina la Yesu. Amen. Lakini usizoee. Kuna wakati kweli umechoka, unaweza ukasema tu amen. Lakini wakati Mungu jipende kufanya ibada. Lakini la pili, kwa mfano hiyo Mathayo 26 hatutasoma. 26:41 nasema kesheni muombe. Mathayo 26:41 andika. Lakini namba 4, soma neno la Mungu kabla ya kulala. Pia unaweza ukasoma neno la Mungu, jiwekee utaratibu hata sura moja au andiko tu moja la ulinzi. Soma neno la Mungu kabla ya kulala. Unapolala unalala na neno. Amen. Sio unalala na mapicha picha, umeangalia mapicha picha we, afu unalala. Nini kitatokea hapo? Lala na neno la Mungu. Haleluya. Umesoma neno, umetafakari, umeimba, hicho utalala, utapata usingizi mzuri. Bwana asifiwe. Amen. Zaburi 111 mstari, sorry, Zaburi 119 mstari wa 11.
Kitabu cha Zaburi sura ya 119 na mstari wa 11. Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Moyoni mwangu nimefanya nini?
Nimeliweka neno lako.
Nimeliweka. Unaliwekeje neno? Kwa kulisoma na kulitafakari. Amen. Jiwekee utaratibu tu wa kusoma Biblia. Amen. Lakini jambo la mwisho sasa, andika maombi ya ulinzi wa usiku. Nikupe tu uyaandike. Maombi ya ulinzi wa usiku. Unaweza kaandika, Baba, katika jina la Yesu naifunika roho yangu, mwili wangu, maisha yangu kwa damu ya Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naifunika roho yangu, maisha yangu, familia yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mshale wa usiku, ndoto mbaya, roho ya hofu, roho ya mauti na mashambulizi ya giza na vikataa kwa jina la Yesu. Kila mshale wa usiku, ndoto mbaya, roho ya hofu, roho ya mauti na mashambulizi ya giza na vikataa kwa jina la Yesu Kristo. Roho, kila mshale wa usiku, ndoto mbaya, roho ya hofu, roho ya mauti na mashambulizi ya giza na vikataa kwa jina la Yesu. Alafu unaweza kuandika pia, malaika wa Mungu walinde nyumba yangu. Malaika wa Mungu walinde nyumba yangu. Malaika wa Mungu walinde nyumba yangu, familia yangu, usingizi wangu. Malaika wa Mungu walinde nyumba yangu, familia yangu, usingizi wangu na vyovyote vile unataka kuamka, watoto, kazi, chochote unatamka hapo, walinde hiki, walinde hiki, walinde hiki, walinde hiki. Mpe Bwana kila kitu. Amen. Linda familia yangu, maisha yangu. Alafu unasema ninalala katika amani, ushindi na ulinzi wa Mungu katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Nikaandika ninalala katika amani, ushindi na ulinzi wa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. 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 Unaweza kukusaidia. Na Roho Mtakatifu anao mambo mengi ya kukupa. Amen. Nimekupa tu mwongozo. Haleluya. Unaweza ukautumia na Mungu akupa na mengine mengi, lakini ya muhimu ni hayo. Umeona mashambulizi 9 ambayo shetani huwashambulia watu wanapolala. Sasa mwenyewe uchague uendelee kulala au uache kulala. Udai haya mambo ambayo yameshambuliwa na Mungu akusaidie. Ndio maana nikasema makundi yetu yataendelea kuomba, watakutana kwa kila wiki mara moja usiku, lakini pia ni muhimu mkitaka kila siku mjiwekee mwenyewe, muamshane kuomba, sawa. Amen. Ni Jumatatu yenu, lakini pia uone pia kuna wakati mwingine mkiwa wengi unaona kuna vitu vina mwenyewe unachoka, lakini mwingine unashangaa mnaomba. Amen. Kwa kuna hali fulani inasaidia ili kuamshana kuomba. Amen. Na Mungu atakusaidia. Ningali ni vita kubwa. Sifikiri rahisi. Nimekuambia hivi, shetani hataki nikupe siri hizi. Hataki kabisa aendelee kukandamiza. Umeyafahamu haya, Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Makofi kwa Bwana wetu Yesu. Naamini kabisa kuna kitu Mungu amesema na moyo wako leo. Amen. Pigie Yesu makofi tena, tumshukuru. Tumeona siri, tumeona mambo 9 yatakusaidia kuyaishi hayo. Basi wakati huu niombe Mungu Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ujumbe. Asante kwa neno ambalo umeliachilia kwetu kama kanisa. Na kushukuru kwa kila ambaye umesema naye. Roho Mtakatifu, achilia neema ya kuamka usiku kuomba. Tumeona umuhimu wa maombi ya usiku, kwa sababu usiku mashambulizi ni mengi kwa watoto wako. Asante, maana ni Mungu tulindaye. Na umesema kupitia Zaburi, hatutaogopa hofu ya usiku haitatupata, maana sisi ni watoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.